Mara baada ya klabu ya Yanga Dar es Salaam Young Africans kucheza na FC Augsburg pale nchini South Africa na matokeo kumalizika kwa Dar es Salaam Young Africans kushinda mabao 2-1. Na leo imekuwa kitu cha msingi sana, tumeona viwango vikubwa sana vya wachezaji wa timu ya Yanga and especially Duke is in the building, huh? Na kimsingi Duke Abuya amekuwa ni favorite sasa hivi ya wa mashabiki wa klabu ya Yanga. Kimsingi kiungo huyu Duke amefanya mabalaa sana siku ya leo, na haya ndio ambayo alizungumzia. Shout out to Yanga TV for this one. Mimi ni Isaac Meryz, thank you for watching us more.
Kwanza ilikuwa ngumu kidogo, but nashukuru Mungu tumeingia tukaingia kwa game alafu ikakuwa nzuri. Pia tuna timu nzuri pia kulingana na vile tunacheza, pia ni rahisi kushikanisha na wachezaji wengine. Kuna instructions zenye alinipatia, nadhani nilizifuata vile alikuwa anasema, na nashukuru Mungu pia kila kitu imekuwa vizuri. Unajua siwezi jua hapo, cause ukicheza huwezi jua, but nashukuru Mungu kwa kila kitu. Kama nimecheza vizuri pia naomba Mungu niendelee kucheza hivyo hivyo.
What is behind this? Nini ipo nyuma ya performance yako?
I think it's dedication and simply following instructions on what I'm supposed to do in the pitch. And also, majorly, I really thank God for everything. Honestly, I really thank God.
Unawaambia nini wananchi? Wametazama mchezo mzuri lakini wameandika comments nzuri kwenye mitandao ya kijamii kuhusu performance nzuri ya Duke Abuya.
Nashukuru sana kwa wananchi. Pia muendelee kutusupport hivyo, kila kitu kitakuwa vizuri.
Kwenye mechi ya leo umepata nini? What did you gain in the match?
Unajua pia kucheza na wachezaji wenye wako viwango za juu pia si ngumu sana. Unaingiana nao pia unawasaidia. Nashukuru pia juu wachezaji wako karibu yangu pia ni wachezaji wanajua kucheza mpira. Sasa inakuwa rahisi sana. Yeah, I think so. I think so. I have a lot of more to offer. Yeah, if all goes well, I really have a lot to offer.
I wish all the best.
Thank you, thank you.
Kwanza kikubwa wao kipimo chao ni kikubwa zaidi kwetu, lakini tumepata mchezo mzuri katika mchezo wa leo na tumeona ni wapi tulipofikia, kwa sababu toka tumeanza maandalizi ni kama tuna wiki. Kwa hiyo hiki ni kipimo kizuri na kipimo sahihi kwetu, kwa sababu tumekutana na timu yenye level ya mwisho kabisa, top top level. Kwa hiyo ni kitu kizuri na tumejipima na tumeona ni wapi tulipofikia. Sasa ina maana tunarudi katika maandalizi tena siku mbili tatu kwa ajili pia ya kujiandaa na mchezo unaokuja ambao naamini tutacheza katika uwanja huu. Kwa hiyo ninachoamini kwamba kuna sehemu tutakuwa tumefikia hata katika mchezo unaokuja tutafanya vizuri zaidi.